Dalili za kuja kwake ni dhahiri, giza latoweka, papambazuka. Usiku waisha, jua lachomoza, utukufu wake waonekana, akija kuchukua wake. Hivi je, tuko tayari? Akija kuchukua wake. Hivi je, tuko tayari? Imenenwa, imenenwa kwenye maandiko kwamba Yesu yuaja. Dalili za kuja kwake ni dhahiri, giza latoweka, papambazuka. Usiku waisha, jua lachomoza, utukufu wake waonekana, akija kuchukua wake. Hivi je, tuko tayari? Akija kuchukua wake. Hivi je, tuko tayari? Ni nani atakayesimama mbele yake akionekana mawinguni, akiwa na mwaliko mkubwa, malaika wakimzingira? Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni nani atakayesimama mbele yake akionekana mawinguni, akiwa na mwaliko mkubwa, malaika wakimzingira? Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Msamaha wake Bwana kwako Mkristo bado ungalipo. Tenda mema duniani muda kitambo kidogo waisha, utatoweka. Neema ingali uikumbatie, shika imani isikuponyoke. Usivae silaha zake, Bwana atakushindia. Usivae silaha zake, Bwana atakushindia. Msamaha wake Bwana kwako Mkristo bado ungalipo. Tenda wema duniani muda kitambo kidogo waisha, utatoweka. Neema ingali uikumbatie, shika imani isikuponyoke. Usivae silaha zake, Bwana atakushindia. Usivae silaha zake, Bwana atakushindia. Ni nani atakayesimama mbele yake akionekana mawinguni, akiwa na mwaliko mkubwa, malaika wakimzingira? Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni nani atakayesimama mbele yake akionekana mawinguni, akiwa na mwaliko mkubwa, malaika wakimzingira? Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni nani atakayesimama mbele yake akionekana mawinguni, akiwa na mwaliko mkubwa, malaika wakimzingira? Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Ni nani atakayesimama mbele yake akionekana mawinguni, akiwa na mwaliko mkubwa, malaika wakimzingira?
Mapenzi yake atasimama. Ni yule aliyefanya mapenzi yake atasimama. Na mbingu mpya, maana mbingu na nchi za kwanza zimepita. Yohana aliuona mji ule mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kisha nikaona nchi mpya na mbingu mpya, maana mbingu na nchi za kwanza zimepita. Yohana aliuona mji ule mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Uso kwa uso sisi tutaonana na Mwokozi katika Yerusalemu tukifurahi naye. Utaenda mbinguni au wewe mdhambi? Jihoji moyoni mwako na urudi kwa Yesu. Uso kwa uso sisi tutaonana na Mwokozi katika Yerusalemu tukifurahi naye. Utaenda mbinguni au wewe mdhambi? Jihoji moyoni mwako na urudi kwa Yesu. Dunia inayumba, inawayawaya, mwisho wake karibu, tafuta kibali kwa Bwana. Mwokozi akuita, mwenye upendo mwingi, damu yake yatosha, asema njoo kwangu leo. Dunia inayumba, inawayawaya, mwisho wake karibu, tafuta kibali kwa Bwana. Mwokozi akuita, mwenye upendo mwingi, damu yake yatosha, asema njoo kwangu leo.
Kuna ingine.
Wito ni kwako sasa, umkaribishe Mungu wako. Siku za maisha yako hupita kwa upesi. Usikie sauti, usimwambie bado. Ukesha moyoni mwako, jitoe kwake leo. Wito ni kwako sasa, umkaribishe Mungu wako. Siku za maisha yako hupita kwa upesi. Usikie sauti, usimwambie bado. Ukesha moyoni mwako, jitoe kwake leo. Dunia inayumba, inawayawaya, mwisho wake karibu, tafuta kibali kwa Bwana. Mwokozi akuita, mwenye upendo mwingi, damu yake yatosha, asema njoo kwangu leo. Dunia inayumba, inawayawaya, mwisho wake karibu, tafuta kibali kwa Bwana. Mwokozi akuita, mwenye upendo mwingi, damu yake yatosha, asema njoo kwangu leo. Dunia inayumba, inawayawaya, mwisho wake
Asante kwa huo wimbo. Basi nilivyowataarifu, muda tuliotarajia kwa hamu na hamumu umefika. Karibu sana Bwana Master Guide, karibu sana. Basi nashukuru sana ndugu Ben, karibu sana wote ambao tuliokuwa tunatarajia kwamba wale leo wamefika. Naomba sasa nyimbo hizo zizimwe kidogo. Nipenda kutangaza mabibi na mabwana, wadogo kwa wakubwa, walioalikwa na wale waliofika inavyohitajika, kwamba harusi tunayo hatuna, harusi tunayo hatuna. Jamani, yule ambaye anakasirika na kung'ang'ana kukasirika, mupe hai, mupe hai. Master Guide wote na uniform wakae hapa kando, mahala ambapo ndugu Benedict Sarara ananiambia hapo karibu na gari. Naomba master guide wote ambao wamevaa uniform basi wafuate ndugu yetu Benedict Sarara. Asante. Nimekwisha pata taarifa rasmi kwamba first things first, tutapandisha bendera. Baada ya kupandisha bendera, asante sana ndugu yetu Wambura Meja, karibu sana. Baada ya kwamba tumepandisha bendera, tutakagua gwaride, alafu ndipo tuanze procession yetu ya harusi siku ya leo, kwa maana ya marching. Kwa hivyo wale wote mnaoingia sasa hivi, nipende kuwataarifu tu kwamba hivyo ndivyo tutakavyoanza. Ndugu Wambura, karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana kukutana na wewe leo tena. Ni furaha yangu kubwa kukuona hapa, na ndugu yetu Wambura Meja ndiye atakayekuwa anachukua kamera zetu official. Kwa hivyo unapokuwa unapiga picha zako, niombe tu kwamba upige, lakini usizuie zile ambazo ni official, manake amealikwa kufanya kazi hiyo siku ya leo. Kwa namna ya kipekee basi, master guides wote tuwe pale, na asante sana ndugu zetu madereva, kazi mmefanya ni kazi kuntu, kazi nzuri. Tuchukue picha kwanza tunapoanza, maanake huyu ni mwenzangu. Asante sana, ni mwenzangu hapo nyumbani. Asante. Kindly, let me have the way people are sitting, the one who is involved in that, let me have it so that I can guide people appropriately. Ninapozungumza hivyo, niombe master guides wote pale. Asante sana Mama Monica, madam, karibu sana. This is where you are to belong. Sasa ni hivi, hello, bwana harusi wote wale wamekuja katika upande wa kina bwana harusi, sehemu yao nimekwisha taarifiwa awali kabla ya mwanzo kwamba watakaa upande huu, lakini hapo katikati mtaachia wale wanao march. Sijui kama mnalipata eh? Vivyo hivyo wale wanao march upande wa kina dada watakaa hapa, alafu hivyo viti vimekaa green na white kwenda mwisho, upande wa kina msichana binti yetu watakaa pale, na kama kutakuwepo na nafasi nyingine nitaelekezwa na yule aliyekuwa akipangilia, basi nitawatangazieni kutoka hapa. Basi na wale wengine ambao ni washiriki wenzangu tunaopendana sana, nipende kuomba kwamba mketi pale nyuma, ili wale ambao sasa mnaongea, tunataka kuanza rasmi. Wale mnaoongea tunataka kuanza rasmi. Nipende kuomba wana master guide wote wale katika upande wa gari pale, ili kwamba tuweze kuanza kwa pamoja, ndugu washiriki. Asante kwa sababu jambo la kwanza tutakaloanza kwalo, tutaanza na kitu kinaitwa raising the flag. Tuta hoist the flag, alafu baadaye tutakuwa na gwaride linaloangaliliwa. Baada ya kwamba gwaride imekuwa inspected, ndipo tutaanza sasa marching ilivyokuwa imepangiliwa. Karibuni sana, karibuni sana. Haina haja ya nyinyi kunyeshewa pale, wache tu mimi ninyeshewe, maana nimezoea. Naomba mwingie kwenye banda ili kwamba tuanze pamoja. La sivyo, muda si mrefu waimbaji tunaona tayari wamejipanga, waimbaji wa Mabera wako pale. Ikiwa wewe ni mwimbaji, basi kaa upande ule ili tuweze kuanza.
Mama hapo Naona.
Asante sana tunapofanya hivyo.
Songa songa. Weka hivi. Piga hivi. Shika. Hebu
Naomba tunyamaze, naomba tunyamaze ili tuelekezane.
Eh. Okay. Tayari.
Sasa mtu wa sitting arrangement ni nani?